Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Uniite Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika. Ninakutakia amani siku ya leo na nasema Mungu wetu apate kukubariki siku zote, wakati ambapo unapata wakati ya kufata radio ama hii television ama mavideo zangu kwenye mtandao zote ya kijamii, na naamini ya kwamba Mungu atakutendea siku zote katika maisha yako. Mungu haja nyamaza kimya kwa ajili ya mahitaji yako, angali anaendelea kutenda, na muda itakapofika utaona mkono ya Bwana. Basi mpango wa Mungu kabla hajaumba mbingu na dunia, wakati Mungu alipoumba mbingu na dunia, katika muda ule aliyeumba mbingu na dunia, ndani yake alipenda mwanadamu. Upendo wa Mungu hauanjie ile siku Yesu alitolewa. Upendo wa Mungu ulianza kabla Mungu hajaumba mbingu na dunia. Maana kabla Mungu aumbe mbingu na dunia alikuwa na mpango. Na mpango ambao alikuwa nayo, alikuwa anaandaa kupangia yule anayempenda kitu kizuri. Na ndio maana aliweza kuumba mbingu na dunia, akaidesign ili kwamba kila yule atakayeishi ndani aifurahie kuishi ndani. Akamtayarishia kila kitu available. Hakukukua kenye kilikosa, yote ilikuwa na iko. Kisha akaumba mtu kwa mfano wake, akamweka ndani ya shamba. Maandiko nasema akambariki, akamwambia aongeze, azae na aongezeke, atawale. Mungu akampa utawala. Alafu Mungu alipompa utawala, shetani akawa na kiburi kule mbinguni, akataka kukua kwa juu ya yule aliyemuumba. Alafu akashushwa hapa. Na wakati aliposhushwa duniani, akakuja na ile ujanja ya kujaribu mwanadamu. Na ndio maana alijaribu mwanadamu kupitia njia ya maulizo, yaani maongezi. Kwa hiyo wanadamu wakaanguka kutoka ile kweli ambao walikuwa nayo, ile haki waliokuwa nayo, ile mamlaka walikuwa nayo, wakafukuzwa, wakatangatanga. Na bila shaka katika maisha yao ya kiroho wakafa. Lakini kwa sababu Mungu ni wa upendo na mwenye huruma, maana mpango wake hauwezi ukaisha ama hauwezi ukaishia njiani. Akianza kitu anakimalizaka. Ndio maana alimtuma mwana wake Yesu Kristo. Na wakati Yesu alipokuja hapo duniani, aliambia watu ya kwamba ufalme wa mbingu umekaribia na umekuja. Na aliambia watu wapate kuingia katika ufalme. Lakini wakati alipoita wanafunzi wake, aliwaambia neno moja kwamba kila kitu kenye mnahitaji kutafuta katika dunia hii ni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote. Wakati anaposema kuhusu ufalme, alikuwa anaambia watu hili kwamba wakati unapotafuta ufalme, alikuwa anawaambia kwamba lazima urekipere ile utawala na ile ufalme ambao ulipewa hapo mwanzoni. Maana ufalme ndani yake utakuta mfalme, na mfalme anakuwa na ishara karibu 4 3. Ishara ya kwanza anakuwa na utawala. Ishara ya pili anakuwa na maongezeko. Ishara ya tatu iko na uwezo. Ishara ya nne iko na nguvu. Utawala, uweza, maongezeko ama productivity pamoja na nguvu, ama na wakati na ya mwisho mamlaka. Kwa hiyo anasema mtafuteni kwanza utawala, uwezo, nguvu, mamlaka pamoja na kuongezeka. Maana mtakapokuwa na uwezo wa kuongeza, mutakuwa na haki ya kuishi katika ile maisha ambao mlikuwa ndani mbeleni hapa awali.
Mungu anakupa second chance. Second chance ya kurekipere ile ambayo ulipoteza. Na kurekipere ile ambayo ulipoteza, lazima upate kuzaliwa mara ya pili. Hautatuenda kutafuta ufalme. Namna gani utaitafuta? Maana ufalme inakaliwa ndani na wafalme. Maana Yesu mwenyewe ndio mfalme wa wafalme. Wakati tulipoumbwa, tuliumbwa kama ufalme. Wewe peke pale kwenye uko mfalme. Kwa hiyo mfalme ni yule aliye na uwezo, utawala, mamlaka pamoja na nguvu. Na kisha unapokuwa na hayo yote, maongezeko yataendelea, utakamata territory. Ndio maana na wafalme anakuwa akishapata territoire, lazima akamate nyingine territoire, akamate nyingine territoire. Ndio maana maandiko yanasema mahali pote mtakapokanyanga utapewa kama urithi. Kwa hiyo mfalme amepewa fasi, amepewa land ili apate kuiriti. Na ndio maana nyuma ya watoto na watoto wake na wachukuu wanariti pale ambapo yeye mfalme aliriti. Na ndio ufalme inakuwaka inabakilianaka. Unaweza kuachia mtoto na mtoto na mtoto ya utoto wako. Kwa hiyo utariti mamlaka na uwezo na nguvu. Sisi tumezaliwa kuwa wana wa Mungu, na ndio maana unahitaji kuzaliwa mara ya pili kusudi upate kurekipere ile ambayo ulipoteza. Sasa mimi nakuja kuambia leo ni siku ya marejesho, ya kurejeshewa kile ulichopotea. Na kuletea habari za marejesho ili kwamba urejeshewe kile ulichopoteza. Kitu gani ulipoteza? Ulipoteza uweza, mamlaka, upako, nguvu, utawala, ushindi, nguvu. Acha Mungu akubariki. Na kusudi upate kuweza kuipokea, lazima upokee Roho Mtakatifu, upokee Yesu. Lazima upokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Kitabu cha Yohane sura yake ya 3 mstari wake wa 3 kushuka kuendelea, maandiko yanazungumza kuhusu kwamba hauwezi ukaona ufalme wa mbingu kama hautazaliwa mara ya pili. Usipozaliwa kwa maji na kwa Roho, hauwezi ukaona ufalme ama kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na ndio maana Nikodemo alipokuwa akijiuliza, nitafanyaje mtu kuzaliwa akiwa mzee arudi tena katika tumbo ya mama yake? Yes, kila mtu kuna maswali na uko na swali, nitafanyaje ili kwamba nipate kuzaliwa tena? Utafanyaje ili upate kuzaliwa tena? Maandiko nasema, Yesu alikuwa anasema ni kama vile upepeo inatoka huko, unasikia uvumi ya mahali inapokutokea, unasikia uvumi ya upepeo, lakini haujui mahali inapotokea, mahali inapokwenda. Unayosikia tu ni upepeo. Angalia gisi upepeo iko nazungusha miti, ni hivyo unasikia gisi upepeo inavuma, lakini haujui mahali ponatoka na mahali inapokwenda. Hapo kwa anaonyesha kwamba lazima kuzaliwa kwa njia ya imani. Lazima kuzaliwa kwa njia ya imani. Ndio maana kitabu cha Yohane sura ya kwanza mstari wa 12 nasema, wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Ndio wale walioamini jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina la Bwana. Wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Je, ulishaka kuliamini jina la Bwana? Na je, unataka kuamini jina la Bwana? Maandiko matakatifu inatuambia ya kwamba waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili na damu, bali waliozaliwa na Mungu, si kwa mapenzi ya mwili na damu, wala kwa kutaka kwa mtu, lakini wale waliozaliwa na Mungu. Je, unataka kuzaliwa mara ya pili? Kuzaliwa mara ya pili ni kumpokea Yesu Kristo. Na utampokea namna gani? Maandiko yanasema na kitabu cha Waroma sura yake ya 10 mstari wake wa 10, mstari wake wa 8, maandiko yanasema mstari wa 8 nasema ya kwamba tuseme nini tena? Neno leo karibu katika kinywa chako, karibu nawe, na ndani ya kinywa chako, pia ndani ya moyo wako. Lile neno la imani ambalo tunalihubiri. Maana kwa kinywa mtu huikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kwa moyo huamini ya kwamba Mungu alimfufua toka wafu, ili upate kuhesabiwa haki. Kwa maana kwa kinywa mtu hukiri kwa kupata wokovu, na kwa moyo kuamini Ili upate kuweza kuhesabiwa haki. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba tutafute kwanza ufalme wa mbingu na haki yake. Ona katika kitabu cha Waroma sura ya 10 mstari wake wa 10 mstari wa 10 mstari wa 9 inatuambia kama ukikiri kwa kinywa chako utapata wokovu, na kama utaamini katika moyo wako utapata kuhesabiwa haki. Kwa hiyo haki ya Mungu inapatikana ndani ya kuweza kuamini. Moyo wako unapaswa kutumika pamoja na kinywa chako. Kuamini inakuwa kuneno imani. Oh, maandiko nasema kitabu cha Yohane sura ya 10, Waroma sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia, na kusikia maneno ya Mungu. Basi imani ni nini? Maandiko nasema ndani ya kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 mstari wa kwanza nasema imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo unatumainia. Tumaini lako ni gani? Isipokuwa unatumainia kubadilishwa, unatumainia kuzaliwa, unatumainia Yesu, unatumainia Mwokozi. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo unatumainia. Pia kusadiki sana mambo ambayo hayaonekani. Wokovu unaisikia ndani mwako kwamba kumebadilika, kwamba umepona, kwamba umefunguliwa, kwamba umeokolewa. Na kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 28 mstari wa kwanza kushuka pale, maandiko yanasema balipo okolewa, walipokuwa wamesha kuvuka, wakatambua kwamba kile kisima ama ile eneo ile inaitwa Melita. Tulipokwisha kuokoka tukaelewa kwamba pale kwenye tulifikiwa, ile ziwa tulifikia ndani ndio inaitwa Melita. Wakati uko katika trouble hautajua position uko ndani. Wakati unapookolewa, unapotoka ndani ya wokovu, nikusema haujui, ni kusadiki kile usichokiona, kuamini kwamba Mungu yupo. Mstari wa 6 ya kitabu cha Waebrania inasema pasipo imani haiwezekani kwa mtu kumpendeza Mungu, maana kila anayekuja kwa Bwana lazima apate kuamini ya kwamba yupo na anawapa zawabu wale wanamtafuta. Anawapatia zawabu wale wamtafutao. Je, unataka kuweza kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako siku ya leo? Maana leo muda ambao uko naye sai njoo yako, ya kesho haujui, ya leo ndio unajua. Unajua uko wapi, unatoka wapi, unaenda wapi, unajua uko wapi, unatoka wapi, lakini mahali unapokwenda hupajui. Saa zingine haujui hata kwenye ulipotoka na hujui mahali ulipo. Haujui maisha yako, haujui nini ambayo itakayokuja baadaye. Maana yanayobakia ni ya kesho, ni kesho ni ya Mungu. Ama saa moja mbele yako haujui nini itatokea. Kwa hiyo ndugu mpendwa, leo saa hii, muda huu ni muda wako. Kwa hiyo maandiko nasema wote waliompokea ndio wale waliomwamini Yesu. Lazima mpokee Yesu. Anampokeaka Yesu kwa njia ya imani. Kwa hiyo wakati Kristo ni mwana wa Mungu aliyetolewa kwa njia ya upendo. Ndio maana nilikwambia mwanzoni kwamba upendo wa Mungu haukuanza ile siku Kristo alipotolewa, lakini upendo wa Mungu ulianza kabla Mungu hajaumba. Kwa hiyo kwa sababu upendo wa Mungu hauna mwisho, ni upendo ambao unadumu. Wakati mwanadamu alipopotea, Mungu alikamata kitu cha maana. Alikamata mwana wake, hakumhesabu kuwa kitu kwa ajili yetu, ili kwamba sisi, maana sisi tunahesabiwa, akamtolea. Kutoa ni kusema ondoa. Wakati alipotoa, akaondoa mwana wake katika household, ndani ya familia yake, akamtosha. Kutoa ilikuwa njia ya kuteketeza. Yaani akasema kwake katika njia, katika ukweli halisi ni kwamba Kristo alikuwa ameondoka mfamili yake binafsi, akatolewa kwetu. Na alitolewa ili aje afe. Maandiko nasema wakati tulipokuwa wenye dhambi, Kristo akakufa kwa ajili yetu. Mtu mwanakufa si anapotea, anakosekana. Amekufa kwa ajili yetu, amekosekana na ametolewa. Kwa hiyo sasa aliyetolewa katika familia hahesabiwi. Sasa sisi tumehesabiwa haki ya kuitwa wana wa Mungu katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo aliyetolewa ameondolewa, ametoshwa katika familia ili kwamba sisi tuwe tukamate nafasi yake.
Ndio maana Paulo alijua kwamba sio mimi naishi, bali Kristo anaishi ndani mwangu. Wakati Mungu anapokuona, anaona Kristo ndani mwetu, anaona mwana wake, akatufanya kuwa wa hekima, wa heshima katika nyumba yake. Ndugu mpendwa, katika muda huu nataka unisikilize kwa makini. Hii muda ndio nafasi ambao Mungu anapenda kuokoa maisha yako. Je, umeelewa neno ambalo Bwana amesema? Maandiko nasema kitabu cha Yohana sura 3 mstari 16 nasema kwamba kwa maana Mungu alivyopenda ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee, kila mtu akimwamini asipotee, bali apate uzima wa milele. Hakutuma mwana wake ulimwenguni ili apate kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye, na awape uzima, na uzima awape uzima tele. Uzima ulio nao ni wa muda mchache. Wokovu ulio nao ni wa wokovu wa muda mchache. Ndio maana Paulo anasema, na uzima nilio nao sio wangu, lakini ni uzima wa mwana wa Mungu kupitia njia ya imani. Na we unataka kupata uzima, maana uzima ambao uko nao ni uzima wa muda mchache, ni muda mfupi. Ukifa unapotea, lakini kama uko ndani ya Yesu, hata kama ukifa utaishi tena. Basi Mungu abariki neno lake. Kwa hiyo wakati nataka mtu ambaye ataweza kutoa kupana maisha yake mbele ya Kristo, maana Kristo alishapana uzima wake kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndugu mpendwa, Yesu kama alivyotolewa, alitolewa kwa ajili yako. Wewe ambao uko unanifuata na kunisikiliza kwa hii wakati, je, unataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako leo, saa hii, kwa hii wakati? Roho ambaye itasema ndiyo, maana Bwana Yesu anakuja kuchukua walio wake. Kama unasema ndiyo, basi acha tuombe pamoja. Utasema hivi: Bwana Yesu, nimepokea neno lako na leo nimeamini na kufungua moyo wangu. Kuja uingie, ninakupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na kwa sasa nimeokolewa na nimekuwa kiumbe kipya, nitakufata mpaka mwisho wa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea huu baba, namwombea huu mama, namwombea huu kaka, namwombea huu dada, namwombea huu kijana, apokee nguvu za uzima kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru, amen. Uniita Apotre Jean Baptiste Paluku Moloveria na mke wangu ni Janete Masika. Basi Mungu akubariki, amen.